Jukumu langu mimi ujue, jukumu langu mimi ni kuhamasisha. Kama umesikiza wimbo wangu wa Ngarenaro, nakwambia nikupeleke Ngarenaro tukapande Kilimanjaro. Si unaona amekuja. Kwa hiyo mwisho wa siku maneno yangu yatakuwa yanaishi hata kama nikiwa sipo. Nadhani huu ni uhamasishaji wa milele ambao utaendelea hata nikiwa sipo.
Okay. Una lipi la kumwambia waziri?
Waziri kikweli kwanza ni mnyamwezi sana yani. Unajua tunajivunia kuwa na waziri, siwezi sema ni kijana, ni faza, lakini ana uelewa wa kwenda sawa na vijana. Kwa hiyo tunajivunia Mheshimiwa Bwana Hamisi Kigwangalla. Pia nimefurahi kumuona mama yetu hapa, mkuu wa mkoa. Raha sana yani. Kileleni huwa naenda kila siku, ila usiku sana sana, sometimes mchana, ila leo natoboa mida hii kwa sehemu ya hili tukio. Na nimefurahi kwa sababu pia ni nyumbani, yani ningekuwepo nyumbani alafu mimi sipo ningejisikia vibaya pia.
Wasanii mmekuwa mna tabia kwenda kuchukulia picha zenu nje, lakini hamfanyi hivyo. Tuna vivutio vingi sana hapa ambavyo na mazingira yake yanavutia. Kwa nini hamfanyi hivyo?
Huwa tunatamani sana, tunatamani sana. Tatizo huku kuna process sana kufanikisha vitu tofauti na nje. Nadhani swala la locations, artist wengi wamekuwa wakizungumzia wakilalamikia. Huku hata ukitaka nguo za kuvaa tu za polisi au ushuti jela, process yake unaweza ahirisha hata leo muziki ukatafuta tu magrill ukakaa ukafanya uongo na ukweli, ili mradi tu lengo lifike kwa hadhira. Unaona bwana, nadhani kimefika watu kibao wamefikisha.
Mmefikisha hicho kilio sasa kwa waziri, kwa sababu leo mmekutana naye.
Kwa hiyo nadhani endapo tutakuwa wasanii tutakuwa yani tunarahisishiwa kupata vitu. Nadhani mbona vitu vingi tu watu wana idea nyingi, vichwa havijachoka, ila tu ndio wao wamefanya vitu vinachoka, kwa sababu sometimes tu unatamani ushuti labda sehemu fulani, lakini sehemu fulani process yake
Noma. Ngapi kuja Kilimanjaro wewe?
Hii ni mara ya tatu, hii ni mara ya nne sasa hivi.
Ushapanda juu kabisa.
Mara tatu, hii ya nne.
Unahisi tatizo linakuwa wapi kwa wasanii wengi kuja kutalii mlima Kilimanjaro? Sio mlima Kilimanjaro, vivutio vyetu.
Kila kitu ni passion, kila kitu ni passion, kila kitu ni passion. Unaweza uko huko mtaani unaimba mziki tu, lakini hauko na passion ya vitu zingine. Kwa mfano kuna mtu mwingine ndoto yake tu ni ikicheza mechi ya Simba na Yanga yuko uwanjani. Kuna wasanii wa hivyo. Mimi sijawahi kuenda kuangalia mpira, lakini vitu kama hivi hapa ni mavitu zangu yani, unaona bwana. Sisi ni watu wa tunapenda kijani kibichi, unaona lazima tuwepo huku.
Ako unahisi ni issue ni passion tu.
Na ni passion tu. Unajua kila kitu ni passion, yani muziki nafanya ni passion.
Okay.
Nikiamua kutafuta mwanamke mzuri ni passion pia.
Kweli.
Kila kitu ni passion.
Okay, mimi nimeona Kilimanjaro lakini pia nilikuona Serengeti kama sikosei.
Yeah.
Kuna picha fulani za Serengeti, Ngorongoro. Mbali na hivi vivutio ambavyo viko nyumbani kwa sababu huku ni maskani.
Ndio vitu zangu yani.
Sehemu zingine sasa nje ya Arusha na Moshi.
Saadani pale tumeshatimba pale. Au sio bwana? Tulipokelewa vizuri na Mheshimiwa Zainabu Abdalla pale. Tulienda pale, tulienjoy. Na hapa tarehe 28 mwezi wa 11 tunaenda mbugani.
Mbuga hivi.
Tunaenda Ngorongoro na Serengeti.
Okay. Unarudi tena.
Yeah.
Basi shout out sana bro.
Hamna noma.
Bless up.